Wakristo walianzisha kukusanyika baada ya baba wao wa kiroho Bishop Samuel Kaaleng Ekuwam kuanzisha maombi kwenye mlima huu.
Basi kwanza nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo kuwa katika mlima mahali watu wengi wanakuja kuabudu na kuinua jina lake. Na kwa majina mimi naitwa Samuel Kaaleng Ekuwam. 1990 ndio nilianza kuja kuomba, lakini kwanza nilikuwa naomba kwa nyumba yangu 1989. Sasa nikaanza kuomba hiyo mwaka 90 hiyo, nikapokea pia barua ambayo iliniambia kwamba kuna watu wanaomba katika nchi ya Korea 1990. Kuna watu wanaenda kwa maombi na watu wachungaji kutoka tena kuomba hapa. Sasa nitafungua kuomba. Basi nikaenda nikanunua bag ndogo. Na hii bag nilinunua sikujua ilikuwa imeandikwa kwa Kikorea. Na wakati nilienda kupatia ile host yangu hiyo bag, akasoma maneno ambayo imeandikwa pamoja na mimi. Sasa nikafungua, baadaye ndio nikarudi nikakuja hapa Kenya. Kufika hapa nikachukua wazee wangu wawili wa kanisa tukakuja nao milimani. Tukaanza kuomba, baadaye nikachukua wainjilisti. Baadaye nikaalika watu katika hii mlima. Makanisa yote. Nikaalika wachungaji wote wa Lodwar Town kufungua hii mlima rasmi. Sasa watu wanakuja hapa kila siku. Na saa hii ambayo naongea, unasikia pia watu wakiomba. Unasikia makelele ya watu ambao wamekuja kuomba.
Takatifu, siku njema ya kupendeza Bwana, tunaitisha mamlaka zako Jehova.
Maombi kwenye mlima huu ulianzishwa na baba wa kiroho aliyekuwa mwanzilishi wa kanisa la International Pentecostal Holiness Church Kenya IPHCK, Bishop Samuel Kaaleng Ekuwam. Wakati huo mlima huu umejulikana pakubwa zaidi kuwa mlima wenye imani na Wakristo wengi hujumuika kumwomba Mwenyezi Mungu na walio na matatizo kadha wa kadha wakipata msaada wao wanapomwomba Mwenyezi Mungu kila wakati.
Natakana unakuja mahali safe kama hapa. Pia Mungu anatenda maneno ukikuja mahali hapa, pengine moyo wako ilikuwa kuna jambo ambayo inataka uongee na Mungu. Kwa hivyo hapa Mungu anapatikana. Na ukiomba Mungu mahali kama hapa, Mungu sana sana hujibu maombi, kwa sababu unajitenga na unakuja hapa. Pengine anahitaji ujenzi na hana pesa, anakuja hapa anaomba, Mungu analeta, anagusa watu wenye iko na nguvu, anakuja anasupport hiyo huduma ya Mungu. Pengine matatizo yako mwenyewe unakuja hapa unalilia Mungu.
Ya, Bwana asifiwe. Ninaitwa Missionary Lodepe Nakara na nilikuwa mjumbe wa Turkana Central kwa miaka 10. Nashukuru Mungu kwamba bado ninakaa ndani mwake. Na nashukuru Mungu kwa sababu hajaniacha. Nimeoa, Yesu nimeoa, mke wangu anaitwa Agnes Lodepe, kuna watoto watano. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hiyo. Mlima huu ambao mmenipata leo ni mlima ulio na historia mkubwa sana maishani mwangu, kwa sababu baba yangu wa kiroho Bishop Samuel Kaaleng ndiye mwanzilishi wa maombi hapa miaka za 80, kama hata si bado tuko shuleni. Alianza kuja upande huu kuomba kwa mlima huu, na sisi tulikuwa Primary schools. Na ilipofika 90s, sisi naye tukaanza sasa kujenga mlima huu wakati tulijoin high schools. Tukaanza kujenga mlima huu kuomba na yeye. Tukakuwa pia tulikuwa tunafanyanga revival hapa mara moja kwa mwezi. Pia tulikuwa tunafanyanga Bible study. Pia tulikuwa tunafanyanga kesha. Pia kuna wakati tulifungua mwaka mahali hapa, kanisa letu lote la Pentecostal Holiness Church. Tulikuja mahali hapa kufungua mwaka Januari. So mlima huu ninaijua kwa miaka mingi, na kuna watu wengi walio na ushuhuda ambao wametoka kwa kanisa hili, kuanzia hata kwa mimi ambao unaniona leo. Tumekuwa tukiletea Mungu mahitaji yetu mengi kwa mlima huu, na Mungu amekuwa mwaminifu, amekuwa akijibu, amekuwa akitenda miujiza mingi. Nina marafiki ambao tulianza nao mlima huu kuja kuomba, na walikuwa wanaleta ushuhuda kila Friday tukikutana, wanasema ya kwamba yale maombi tuliomba siku ile Mungu amejibu. Yale maombi tuliomba Friday wiki jana Mungu amejibu. Na watu walikuja hapa wakitafuta kazi, wakaomba mahali hapa, na Mungu akawafungulia kazi, wakakuja wakaleta ushuhuda. Kuna wamama ambao hawakuwa wanajifungua, walikuja hapa kwa huu mlima kuomba, na leo hii wako na watoto, wengine wameitwa jina ya baba yetu wa kiroho Samuel Kaaleng. Na watu walikuja hapa wakiwa na matatizo ya kutabika. Nakumbuka dada yangu Grace Gitira, kisa mingi sana. Hata mimi unayeniona leo hapa hivi, wakati nililemewa na mambo ya shule, karo ya shule, nilikuja mlima huu kuomba, na Mungu akafungua kanisa la Katoliki ambayo mimi hata sio Mkatoliki. Father wa Katoliki akanisponsor, akanisaidia katika high school yangu. So mlima huu ninaamini ya kwamba watu wengi wamebarikiwa kwa mlima huu, na tumeona Mungu akitenda mazuri. Na hiyo ndio sababu hata licha leo kuwa mjumbe, hata leo kuwa mkubwa, bado nakuja kwa mlima huu kuomba Mungu na kushukuru Mungu.
Kutoka hapo mlima ya Lodwar ya Turkana ikawa milima ya maombi. Hii ndio nini? Hii ndio nafasi ambayo nimekupatia. Katika kitabu cha Isaya inasema kufungua mioyo, kufungua waliofungwa, kuwaganga mioyo iliyovunjika. Na akasema hii ndio saumu ambayo nimepeana kwa ajili ya watu. Sasa 1990 hiyo Mungu alinipatia nafasi, nikaenda katika nchi
ya Korea.
Ya Korea, South Korea. Na katika hiyo nchi nilikuta nchi ya Kenya ilikuwa wakati hiyo ni watu milioni 17. Na nchi ya Korea ilikuwa watu milioni 45. Kati ya hiyo milioni 45, watu milioni 40 walikuwa ni Wakristo.
Naam.
Watu 5 peke yake ndio sio Wakristo, milioni 5. Sasa nikaona hiyo nchi ilikuwa mbele yetu kwa ajili ya maombi. Basi nikatembelea mlima wa maombi tisa. Ya mwisho nilikuwa kwa mmoja ambaye inaitwa International Prayer Mountain ya Full Gospel Yoido Prayer Mountain, ambayo ilikuwa ni international. Nikafunga pale siku 21. Lakini ilipofika katikati, nilipotaka kufunga na kuendelea, kuna nyumba ndogo wamejengwa hapo inaitwa Crotons, manyumba 200 wamejenga around hiyo mlima. Sasa hii nyumba ni ya mtu mmoja, ukitaka kufunga na kupumzika unaingia ndani, unatoa viatu. Lakini nilipotaka kuingia hivi, Mungu akaniambia, "Huwezi kuingia kwa hiyo nyumba. Kama vile ningesikia wewe Afrika, nimekusikia wewe leo na nimekujibu maombi yako." Basi niliposikia hivyo, nikachukua viatu yangu nikavaa, nikaenda nikaambia marafiki zangu ambao tulikuwa tunaomba na wao, Mungu amejibu maombi yangu.
Lakini unaweza kaa nyuma ya gari tu. Basi nikaingia kwa hiyo gari yao, tukaenda Sudan, tukaenda kukaa Sudan wiki moja na tukahubiri mahali niliona watu karibu 4,000 wanasimama uchi bila nguo. Watu wengi wanakuja mbele yangu mpaka nikahurumia watu, na walikuwa pia wana njaa. Lakini sasa Mungu amesaidia pia Sudan, tuna makanisa ambayo tumejenga, tumepanda huko, na nimeenda Sudan mara mbili kwa magari, mara mbili kwa mandege. Sasa Mungu ametubariki na amebariki kazi yake, na kwa sababu nilianza kuomba hapa, na kuomba hiyo sio rahisi tu. Nilianza kuomba peke yangu kwa mwaka 3 nikilia na kuomba.
Leo hii tumekupata katika mlima huu wa maombi. Nini imekufanya wewe kuja katika mlima huu na ili hali kuna milima mingi sana katika kaunti hii ya Turkana?
Mi nilionelea tu ni Roho Mtakatifu ilinituma nikuja nikatembelee kwa hii mlima. Hapo nyuma nyuma nilikuwa nakuja tu kimastarehe. Sikuwa najua ilikuwa na maana. Nilikuwa tunakuja na mabeste zangu, tunakaa, tunapiga mapicha, tunaenda. Lakini kuna tu juzi juzi tu hii mwezi wa 11 ikianza, ndio nililala tu na roho ikaniambia nikuje kwa hii mlima nikiomba.
Umechukua ni muda mgani pengine wakati umekuwa ukikuja hapa ukiomba kila wakati? Je, Mungu amekuwa anatenda kutokana na imani yako jinsi ulivyo ama namna gani?
Mi hata nashangaa sana, huyu Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu hata sijamaliza mwezi mzima. Nilikuja wiki ya kwanza, nikakuja wiki ya pili, wiki ya tatu ikianza, ikawa Friday jioni. Mzee akakuja akaniambia kuna ploti nimeitiwa. Nikamuuliza wapi, akaniambia upande wa huku chini, sijui jina. Akaniambia upande wa huku chini, akaniambia tutaenda kesho kuona. Nikamwambia sawa. Hiyo kesho ilipofika, akaitwa aende job. Akatoka akaenda job. Alafu akarudi jioni akaniambia tutaamkia Sunday. Sunday ilipofika asubuhi, akaitwa tena akaenda job. Sasa ikawa mi kitu ikaniambia niende kanisa nishiriki ndio nirudi. Nikatoka nikaenda kanisa, akarudi kitu saa 7, tukaenda kwa hiyo plot, tukaitembelea, tukaipata, wakatuonyesha. Tukamaliza, tukatoka, tukarudi. Vile turudi sasa ikawa pesa tunalipia Jumanne sasa. Tukarudi huko Jumanne, tukalipia hiyo pesa. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Nilishtuka sana kwa sababu kuomba tu Mungu kwa wiki mbili ya tatu na Anajibu hiyo maombi yako.
anatenda.
Ni ya ajabu sana. Sasa hiyo ndio ilinipea roho, ikanipea nguvu. Ndio inafanya nakuja kwa hii mlima nikiendelea kumuomba, na bado tu nitamuomba, sitachoka.
Asante. Ungewaambia namna gani wale Wakristo wengine?
Mimi ninawaambia kwamba tafuteni Mungu kupitia ndani ya maombi. Mungu anapatikana ukililia tu Mungu na ukamwambia Mungu haja yako, Mungu anapatikana kwa hii milima. Hapa ndio milima ambaye ukikuja hapa hata ukae ukeshe tu mpaka hata jioni, usikunywe maji, usikunywe chai, Mungu anapatikana. Wakristo akuje.
Wakati tunaona watu wa Mungu waliobarikiwa na Mungu bado wanakuja kwa mlima huu kushukuru Mungu. Si kwamba wakati umekuwa mkubwa, umekuwa mjumbe, unaweza kuacha Mungu. Hapana. Bado kuwa kwa Mungu, Mungu atakubariki na unaendelea kukua kwa Mungu. So nimeshuhudia mengi, mlima huu nimeshuhudia mengi sana tangu miaka za 90, 90s mpaka leo. Niko busy, lakini kila mara nikikuja Turkana nikipata nafasi, huwa nakuja kwa mlima huu kuomba. Sio Friday peke yake, hata katikati ya wiki.
Pengine mheshimiwa, unawaambia vipi wale Wakristo wengine ambao wako huko, pengine wenye wako na shida mbalimbali, wewe unawaambia namna gani?
Mungu anajibu maombi kila mahali, sio tu kwa mlima peke yake. Mungu anajibu maombi mahali popote ulipo. Jambo ambalo ni la muhimu zaidi ni kwa Mkristo kuwa mtu wa maombi.
Jina naitwa Faith Nakhumicha. Nimekuja kuomba kwa hii milima juu ya maisha yangu na wazazi wangu na dada yangu.
Je, umekuja ili Mungu aweze kutenda nini?
Kutenda juu ya maisha yangu. Kwa dada yangu apite mtihani.
Kwa majina naitwa Paul Nakeru na namshukuru Mungu kwa kibali ambaye amenipa. Mimi huwa nakuja mahali hapa kumshukuru Mungu, maana Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yetu pamoja nasi. Tunapopigwa vita, Mungu anasimama pamoja na watesi wetu. Maana ndio kwa maana niko mahali hapa kumshukuru Mungu. Maana maisha bila Yesu, maisha ni bure. Ndio kwa maana asubuhi kumshukuru Mungu. Maana Mungu ametenda mambo mengi sana kwa maisha yangu. Na mahali amenitoa mbali sana. Ndio kwa maana nakujanga mahali hapa kumshukuru Mungu.
Tupatane awamu ya pili wikendi ijayo. Nimekuwa wenu Silas Rubani na kutakia wiki njema. Bye bye.